Cheni ndio itakayokusaidia. Na unatakiwa ukifika nyumbani ufike uitundike kwenye ua la mlangoni, sawa?
Sawa.
Alafu wewe utaingia ndani, utaona mbaya wako ni nani na mzuri ni nani.
Sawa.
Unatakiwa uivae shingoni.
Sasa hivi?
Ndiyo. Sasa waweza kwenda.
Asante.
Sawa.
Vipi? Ah. Yeah. Mbona bila taarifa?
Mimi nimefukuzwa nyumbani.
Umefukuzwa?
Ndio.
Usitaki kuniambia mama mdogo kakufukuza?
Ndio, mama mdogo kanifukuza.
Basi sawa. Weka begi ndani afu uje hapa tuongee. Uje na kiti.
Sawa.
Vipi kuhusu yule mshangazi wako?
Kama unavyojua ndugu yako. Kiukweli yule mshangazi yuko vizuri. Alafu kitu kingine ni kwamba amesema ndani ya siku mitatu hizi mambo yatakuwa sawa kabisa. Yaani kitu kitakuwa mambo yote yatakaa sawa.
Kama anafeli unatakiwa uongee na useme watu tukusaidie bwana. Unajua?
Burudani.
Usije ukawa unaniangusha ndugu yangu. Usije ukaniangusha kabisa.
Hivi mfano mtu kama Krish. Ndugu yangu. Hawezi chomoa. Ataanzaje? Subutu. Mimi ndo Krish.
Nakutambua na nakujua vitu vyako. Sasa ukishimba kitu kama hicho utakushangaa sana.
Hivi nikuze kitu. Hivi kweli wewe umepata bonge nono la pesa, utaliachia?
Usije ukaniangusha lakini, si ndio? Yaani wewe kazi hapo hapo.
Ataanzaje sasa mfano?
Sio mbaya kabisa basi. Chezea ni hapo hapo. Washangazi hao wana pesa. Pesa zipo kweli.
Kwa sasa hivi? Pesa zipo. Sasa sikia. Iko hivi. Shangazi yule sawa?
Yaani mimi kaza mimi mwendo hapa tu.
Ulili ku nikuongezee vitu. Ni humu tu au
Hapa.
Yaani kama hivyo mimi siwezi nikaviacha. Sasa hivyo unajua ni kazi hapo hapo. Usije ukaachwa. Pate vitu nyingi.
Unajua nini? Kuna msanii mmoja alisema hivi sawa. Ukipata ishangazi yani komoa ili upate
Iko. Ili Ndio maana ndio maana unaona nawili sasa, unaona kidogo umeanza kubadilika, kumbe pesa za mshamba.
Yaani kama nyumba Ndio maisha ya mjini. Kijana kama hauna ajira mjini, kuna pesa nyingi za kufanya, kuna mshangazi wapo.
Sio mbaya sasa. Umecheza sana.
Sawa. Hapo sasa naenda sasa hivi kupiga kitu yani kinaitwa yaani kila goli.
Utaua wewe, utaua.
Babu. Hey, nakwambia yaani sasa yule shangazi achomoi. Umeona? Yaani sasa hivi.
Salama kabisa, mambo yanakwenda. Hebu subiri kwanza ndugu yangu, nitakutafuta. Na wewe? Nilikwambia mke wangu, haya mambo yaache. Utakuja kufa kama unaendelea na hayo maneno. Hutaki kunielewa. Unaona sasa? Basi shauri yako. Utakuja ukubali tu ya kwangu. Mimi nilikwambia. Hamtaki kusikia. Angalia sasa shida ulionayo hapa. Haya.
Sasa naomba nielezee vizuri.
Mama mdogo mimi amenifukuza, ameniambia nije niungane na wewe. Kaniambia sisi ni wachawi wakubwa. Kwa hiyo ameniambia nije niungane na wewe.
Kwa hiyo hadi mama mdogo naye ameamua kutuita sisi wachawi, si ndio?
Ndio kaka, amesema sisi ni wachawi wakubwa.
Mbona mnanipa wakati mgumu sana nyewe? Dogo wangu. Maana baada ya baba kufariki na mama, matatizo yamekuwa ni mengi sana. Yaani hadi nashindwa kuelewa, nachanganyikiwa. Sina amani. Sasa usijali. Tutaishi wote hapa. Maisha mengine yataendelea. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa kaka, asante. Ndio maana najivunia kuwa na kaka kama wewe.
Usijali.
Asante.
Salama.
Kama kawa.
Fresh tuko baba.
Asante. Krish.
Wewe nani?
Unajua maisha haya naweza mimi nikakujua wewe, wewe usinijue mimi.
Una maisha nini useme hivi?
Namaanisha vijana wengi tunapenda maisha mazuri sana. Ukipenda maisha mazuri, kuna mambo mengi yanaweza yakasababisha ukajulikana.
Kwanza wewe nani? Unafahamu mimi afu mdogo sikufahamu wewe.
Kisha sikiliza, Labda nikwambie kitu ambacho ukijui wewe. Ndio maana ninajua na natambua kwamba unatembea na bosi wangu. Ninaamini hilo linaweza likakushangaza. Nimejua vipi? Ila sijaja kwa hilo. Nataka nikuombe kitu. Kuna kazi alikuwa amenipatia bosi wangu ambaye ni mshangazi wako. Nadhani umenielewa.
Sio kama kitu kimoja, sawa? Ina maana mimi kutembea na bosi wako kuna labda napo kuna tatizo lolote? Jukumu lako wewe na kwako, na mimi na jukumu langu. Yule pale ni bosi wako wewe, lakini sio bosi wangu mimi. Sawa? Yaani watu wakikaa wakitembea barabarani, unaona kuna tatizo?
Kesho nikuulize kitu. Vipi kama nikimwambia mume wa bosi wako? Ona, tusiende mbali sana. Mimi nilikuwa naomba unisaidie. Kuna kazi alikuwa amenipatia, lakini ile kazi hapana. Naomba ukanisaidie kupeleka ujumbe. Ile kazi nimeshindwa. Ukifika mwambie Ngare amesema ile kazi ameshindwa, na kuahidi atanielewa.
Sawa. Kwa hiyo pambana yako.
Mimi ninaamini wapenzi wanapokutana wawili lazima wanasemezana. Nina uhakika taarifa zitafika.
Nilikuwa nina mgeni hapa na yeye naona ameondoka, hata sijui kaelekea wapi, hata hajaniaga. Hata sielewi, yani hata sielewi kwa kweli.
Mgeni?
Ndio.
Ni ndugu yetu au?
Hapana, ni mtu tu niliamua kumsaidia, alikuwa na matatizo. Lakini naona ameondoka hata hajaniaga. Changanyikiwa sana.
Basi sawa, tumsubiri. Kama ni hapa atarudi.
Sawa. Hiyo tu.
Sawa.
Lakini mdogo wangu Vai, mimi nina mpango wa kutoka hapa. Kwa hiyo wewe utabaki hapa, utakuwa unaishi hapa. Sio kwamba nahama, ila nataka kutoka tu. Kuna sehemu nataka kwenda. Utabaki hapa, kila kitu nitakuachia humu ndani. Naelewana vizuri? Naelewana vizuri?
Basi sawa kaka, mimi utanikuta.
Kwa hiyo utakaa tu hapa, ikitokea karudi utakaa naye. Sawa?
Basi sawa kaka, mimi nakuelewa.
Nahisi atarudi tu. Na imani. Ila uwe makini sana.
Sawa.
Sawa mdogo wangu. Sio kwamba naondoka leo, nikaondoka kesho au kesho kutwa. Sawa? Lakini uwe makini sana shangazi Karo.
Sawa kaka, mimi nakuelewa.
Sijui unanielewa vizuri.
Ndio kaka, nakuelewa.
Kuwa makini sana shangazi. Zingatia maelekezo niliyokupa. Sawa?
Sawa.
Basi sawa.
Ndo malengo ya huyu mwanaume. Makusudi yake anataka aniue.
Sasa mbinu zake nishajua. Tajua namna kuishi naye. Na huko alikotoa ni wapi? Nani kampa?
Kisha wewe umwambie, usimwambie, taarifa nimekupatia, umwambie.
Oa. Sikia babu tena. Mambo yako hiyo usinihusishe mimi. Pambana na hali yako. Nimemaliza. Na ukiendelea kunifuatilia sijui.
Mambo sawa sawa. Sasa hapo
Bwana Eli. Bwana Eli. Huyu jamaa kaisha tayari nivuruga kila kitu. Sasa sielewi yani. Ona, fanya kitu kimoja. Tutachekiana vile. Tutakupigia simu alafu tuone maneno.
Haina noma.
Basi kwa pamoja.
Sawa.
Poa.
Okay.
Naomba mniambie, huyu mtu nani kampa uwezo wa kutaka kunizuru?